Kila kifungo nakata kwa jina la Yesu Kristo, nakata kwa jina la Yesu Kristo, nakata kwa jina la Yesu Kristo. Yesu shughulika ndani yake, Yesu shughulika ndani yake, Yesu shughulika. Moto nao kuchome, moto nao kuchome, pigwa kwa jina la Yesu Kristo.
Ukiwakosoa wanakupoteza na wanakukataa, yani kisela wametugeuka.
Wajinga ndio watatiki, labda wajinga ndio watatiki.
Mimi tuko pale studio, mimi nilikuwa nimekaa huko vocal room na Elisha alikuwa hayupo kabisa. Umeona? Baadaye kuna kijana mmoja akawa amekuja, yule kijana mweupe hivi akadai kwamba anaimba hip hop. Alikuwa tu umri wa kawaida tu kama wa miaka 20 tu hivi, kijana kijana tu fulani hivi. Ilikuwa ni majira ya saa 10. Sasa pale sikuwa tunarekodi nyimbo za asili, nikamwambia nyimbo za hip hop mpaka nibadilishe nini external. Maana kuna nyimbo tu za asili nyingi, alikuta niko na mix nyimbo za asili. Akasema akaniuliza baadaye kuna mkali hapa ambaye naimba hip hop. Nikamwambia mkali wa hip hop hapa yupo, lakini hayupo sasa hivi, hayupo kwa mwingine ameenda mjini. Ila baadaye atakuja. Nikasema hata mpaka kumtafuta kwenye simu. Sasa tukaendelea kukaa, sababu alikuwa anasubiri kwamba tufanyeje, tubadilishe hiyo disk asikilize nyimbo. Baadaye tumekaa hapo sasa, sijajua kama alikuwa na chat naye Elisha. Tumekaa tu pale, baadaye tukawa nimemwona Elisha amekuja, umeona hapo studio. Amefika pale Elisha akawa amesimama mlangoni, akaangalia angalia watu, baadaye akaingia akaweka simu yake chaji hapo na akakaa pembeni, umeona. Amekaa pembeni, kale kajamaa kakaniulizaje, hapa sehemu ya toilet ni wapi? Nikamwambia ni hapo tu nyuma, zunguka. Kamezunguka pale nyuma, yaani hata kakuchelewa hata dakika moja kuisha, akawa amerudi. Sasa ameuliza toilet hapo amerudi au hiyo choo kimemshinda. Umeona? Tumekaa hapo kakaja kakaja alipokuwa amekaa Elisha kakenyewe kakakaa karibu yake. Tumekaa hapo hata dakika moja kisha kwa tumeona imekuja gari cruiser. Umeona? Ilipofika ile cruiser wakashuka washikaji wawili, mmoja yaani walikuwa jumla watatu. Mmoja akaingia ndani, mmoja akabaki pale nje, alikuwa amesimama pale mlangoni kwenye gari pale, alikuwa na silaha. Umeona? Alipoingia yule jamaa ndani akawa tusalimia, jamani, shwari shwari, sisi tuna shida, tuna huyu hapa. Wakawa wamemnyanyua wakamchukua. Sasa kale kajamaa ndo kakachukua ile simu, kale ka kalitangulia kuja, kakasema hii si ndio simu yake. Akasema yeye, kakaichomoa kakaondoka nayo. Sasa ndio kajua kwamba kumbe kale jamaa kalikuwa kamekuja kutuma kupeleleza tu, yaani hata sisi hatukuelewa. Lakini baadaye kenyewe kaondoka wote na kwenye gari na huyo jamaa. Yaani walivyoshuka, mmoja aliingia ndani, mwingine akabaki sasa pale mlango, pale kwenye gari amesimama na ndo alikuwa na silaha, na mwingine alikuwa kwenye upande wa mlango. Kwa mle ndani aliingia mmoja ndo kama amemchukua, akamwambia nyanyuka, amemshika kwa nyuma akaondoka naye. Ongea chochote kile wala kubisha, yani alinyanyuka tu akaondoka. Sasa mimi nahisi labda walikuwa wanachat naye kwa message, kwa sababu kabla ya hilo tukio alikuja mida ya mchana mchana hivi pale kwangu. Mimi swaga ni jamaa yangu sana. Alikuja pale mchana mchana kwangu akaniambia, Masi, kuna message hapa nimetumiwa na watu kwamba nisiende kumwamini kila mtu. Umeona? Alafu sasa kuna watu lakini wameniambia nifuate hela mjini, kwamba sasa sijui kama wameniitia hela au ndo wanaenda kuniteka. Umeona? Kama niomba shilingi 1000 ya usafiri, nikamwambia 1000 mimi sasa hivi sina. Sasa sijui nilivyomwambia vile, ninaona akaisha akaenda nyumbani kulala. Sasa naona waliendelea kumchatisha, naona kama vile walimuitia pale studio kwamba njoo tuko studio.
Kifikiria Tanzania huwaga sipati jibu, nawaza mpaka nachokaga. Nikikuuliza unaiona wapi Tanzania, huwezi kunipa jibu, hapo ndo napata utata. Muda mwingine unaweza dhani ni utani, eti Mudude na Soka kibao ndo hawaonekani hivyo, ila naomba mtambue hii ni dunia na sote tunapita tu. Haya mnayotufanyia kuna siku na ninyi mtayalipa tu.